بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. قوله: والسنة بعد ركعتان أو أربع، ولا سنة لها قبلها، بل يستحب أن يتنفل بما شاء. Sunna baada salati aljumaa ni rakaa mbili au nne. Wala sunnata laha qablaha, wala haina sunna jumaa kabla yake, hakuna sunna ya aljumaa kabla ya sala hiyo. Bali yustahabu an yatanaffala bima shaa, bali ni sunna asali sunna rakaa anazotaka. قال الشيخ العباد حفظه الله: يدل لذلك حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أنه كان إذا صلى الجمعة انصرف فسجد سجدتين في بيته. دليل ya hilo ni hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma kwamba alikuwa akishasali aljumaa huondoka na kusali rakaa mbili nyumbani kwake. Insarafa fasajada sajdataini fi baitihi, huondoka msikitini na kusali rakaa mbili nyumbani kwake za baadia. Hizi ni baada salati aljumaa. Thumma qala, kisha akasema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasna'u dhalik, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akifanya hivyo. Rawahu Muslim. Wa hadithu Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha salla ahadukumul jum'ah falyusalli ba'daha arba'a. Rawahu Muslim. Akisali mmoja wenu aljumaa na asali baada yake rakaa nne, na asali baada yake rakaa nne. Rawahu Muslim. Hizi ni hadithi mbili tofauti. Hadithi hiyo inayosema kwamba alikuwa akisali mbili, na hii hadithi ya Abi Huraira kwamba mtume ilikuwa akiswali rakaa nne baada aljumaa. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah alipofanya jamaa baina hizi hadithi mbili akasema rakaa mbili hizi ni nyumbani, ikiwa mtu hata swali msikitini baada aljumaa asali rakaa mbili hizi nyumbani. Kama atasali hapa hapa msikitini basi asali rakaa nne baada aljumaa. Baada aljumaa kama atasali msikitini, baadia ni kuswali nne, mbili mbili, mbili anatoa salamu alafu mbili anatoa salamu ikiwa ni msikitini. La hata swali msikitini ni nyumbani kule akasali rakaa mbili. Hii ndiyo jamii ambayo hata Sheikh Uthaymeen pia amechukua jamii hii ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwamba ndiyo sahihi baina ya hizi hadithi mbili. Wa hadithu Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alaihi wasallam qala man ightasala thumma ata al-jum'a fasalla ma qaddara lahu thumma ansata hatta yafrugha min khutbatihi thumma yusalli ma'ahu ghufira lahu ma bainahu wa baina al-jum'ati al-ukhra wa fadli thalathati ayyam. Mwenye kuoga kisha akaja katika salatu aljumaa akasali rakaa zitakazokadiriwa, fasalla ma qaddara lahu, akasali rakaa zitakazokadiriwa kwake. Hii ni baadi qablia ya aljumaa. Kabla aljumaa mtu anasali rakaa anazotaka, rakaa mbili mbili. Sasa rakaa mbili atoa salamu, anainuka tena rakaa mbili atoa salamu, anazotaka yeye, ni 10 ni 20 kabla ya salati aljumaa, sababu hakuna ratiba ya aljumaa qablia iliyowekwa maalumu. Lakini nafila hizi yajuzu kuswali anazotaka mtu kabla salati aljumaa, lakini baada salati aljumaa ndio ziko hizo aidha mbili, asali nyumbani au nne asali pale pale msikitini baada aljumaa. Idhan mwenye kuoga thumma ata aljumaa, kisha akija katika salatu aljumaa, fasalla ma qaddara lahu, akasali rakaa zitakazokadiriwa kwake, thumma ansata, kisha akanyamaza wakati wa khutba, hatta yafrugha min khutbatihi, mpaka khatibu amalize khutba yake, thumma yusalli ma'ahu, kisha asali pamoja na imamu, ghufira lahu ma bainahu wa baina aljum'ati al-ukhra, husamehewa madhambi yaliyo baina yake na baina ya Ijumaa nyingine, wa fadli thalathati ayyam, na ziada ya siku tatu, ikiwa atafuata haya yaliyotajwa katika hadithi hii. Alhadith rawahu Muslim. Wa fi sahih al-Bukhari an Salmana radhiyallahu anhu wa fihi thumma yusalli ma kutiba lahu, kisha akasali rakaa zitakazo atakazoandikiwa kabla aljumaa. Akiingia msikitini asali rakaa naka, yule anaingia pale atapata malipo hayo ya kusamehewa madhambi yaliyo baina yake na baina ya Ijumaa nyingine na ziada ya siku tatu. Qala waqad taqaddama dhalika fi babi salati at-tatawwu, imetangulia hadithi hiyo katika mlango wa salatu at-tatawwu, sala za sunna. Qawluhu wa yusannu laha al-ghuslu was-siwaku wat-tibu wa yalbasu ahsana thiyabihi wa an yubakkira mashiya. Ni sunna kwa ajili ya Ijumaa kuoga na kupiga mswaki na kujitia marashi na kuvaa nguo nzuri zaidi katika nguo zake. Wa an yubakira, na kurauka, mashian, hali ya kutembea kwa miguu kwenda msikitini. Yadullu lidhalika hadithu Salmana radhiyallahu anhu, dalili ya hilo ni hadithi ya Salmana radhiyallahu anhu qal qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la yaghtasilu rajulun yawma al-jum'a wa yatatahharu ma istata'a min at-tuhr wa yaddahinu min duhnihi au yamassu min tibi baytihi thumma yakhruju fala yufarriqu baina ithnaini. Haogi hataoga mtu katika siku ya Ijumaa, wayatataharu mastataa min at-tuhur, akajisafisha anavyotaka katika kujisafisha, au akatawadha. Wayatataharu mastataa min at-tuhuri wayadahinu, akajipaka mafuta min duhnihi, katika mafuta yake, au yamassu min tibi baitihi, au akaweka marashi ya nyumbani kwake, akajitia marashi ya nyumbani kwake. Thumma yakhruju, kisha akatoka. Fala yufarriqu baina ithnaini, asifarikishe baina ya watu wawili waliokaa pale msikitini. Asiende baina ya watu wawili wamekaa pamoja, yeye akafarikisha baina yao, akakaa baina yao, asifanye hivyo. Thumma yusalli ma kutiba lahu, kisha akasali rakaa atakazoandikiwa. Thumma yansatu, kisha akanyamaza. Idha takallama alimamu, imamu ikiwa anatoa khutba akanyamaza. Illa ghufira lahu ma bainahu wa baina aljum'ati al-ukhra, isipokuwa husamehewa mtu huyo madhambi yaliyo baina yake na baina ya Ijumaa nyingine. Rawahu al-Bukhari. Wa hadithu Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ra'a hullatan sayra'a 'inda babi al-masjid faqala ya Rasul Allah law ishtarayta hadhihi falabistaha yawm al-jum'a walilwafdi idha qadimu alayk. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu aliona nguo nzuri mbele ya mlango wa msikiti, nje ya msikiti yani. Akasema, ya Rasulullah, lau ungenunua nguo hii, falabistaha yawm aljumaa, ukaivaa siku ya aljumaa, walilwafdi idha qadimu alayka, na kwa ajili ya ujumbe ukikufikia, watu wamefika kwako, ukavaa nguo hii. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inma yalbasu hadhihi man la qalahu fil akhirah, hakika wanavaa nguo hii wale wasio na fungu lolote katika akhira. Inma yalbasu hadhihi alhulla man la khalaqa lahu fil akhirah, hakika wanavaa nguo hii wale watu wasio na fungu lolote huko akhira. Watu wanaopenda dunia ndio wanaovaa nguo hizo za hulla hiyo, nguo ambayo ni nzuri sana, yani lile vazi la shuhra. Hii hullatun sayra ni vazi la shuhra, vazi la kuonekana kwamba wewe peke yako umevaa vazi hilo. Hili ndio ambalo halitakii kuvaliwa, Kwamba wewe una vazi maalumu, ukitokeza tu unaonekana kwamba yule vazi lile ni peke yake. Hili ndio vazi la shuhra, haitakiwi Muislamu kulivaa. Lakini nguo za kawaida nzuri hazikatazwi. Nguo nzuri za kawaida ndivyo inavyotakiwa siku ya Ijumaa, kila mtu avae nguo yake nzuri. Lakini nguo ile ambayo ni ya shuhra, hiyo ndio anoelezea hapa kwamba hadhihi inma yalbasu hadhihi man la khalaqa lahu fil akhirah.
Alhadith rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa hadithu Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man ightasala yawma al-jum'a ghusla al-janaba, mwenye kuoga siku ya Ijumaa kama kuoga janaba, akaoga mwili wake kamili kama anavyooga janaba, thumma raha, kisha akaenda msikitini, fakaannama qarraba badana, ni kama aliyetoa sadaka ngamia. Wa man raha fi saa, hii ni saa ya mwanzo hii ni saa ya mwanzo kama ilikuja katika riwaya nyingine, fi saati alula, saa ya mwanzo yani saa moja. Man ightasala yawma aljumaa ghusla aljanaba, mwenye kuoga siku ya Ijumaa kama kuoga janaba, thumma raha, kisha akaondoka asubuhi nyumbani kwake akenda msikitini, fakaannama qarraba badana, ni kama aliyetoa sadaka ngamia. Wa man raha fi saati thaniya, na mwenye kwenda msikitini katika saa ya pili, fakaannama qarraba baqara, ni kama aliyetoa sadaka ng'ombe. Wa man raha fi saati thalitha, na atakayekwenda katika saa ya tatu, fakaannama qarraba kabshan aqrana, ni kama aliyetoa sadaka kondoo mwenye pembe. Wa man raha fi saati rabi'a, na mwenye kwenda katika saa ya nne, fakaannama qarraba dajaja, ni kama aliyetoa sadaka kuku. Wa man raha fi saati alkhamisa, na mwenye kwenda katika saa ya tano, fakaannama qarraba baydha, ni kama aliyetoa sadaka yai. Hii sunna ya kurauka kwenda msikitini siku ya Ijumaa, thawabu zake ni hizo na jaza yake ni hiyo. Fa idha kharaja al-imamu hadarat al-malaikatu yastami'una adh-dhikra, imamu akishatoka na kupanda juu ya mimbar, malaika wanahudhuria wanasikiliza hiyo khutba. Fa idha kharaja al-imamu hadarat al-malaikatu yastami'una adh-dhikra, akishatoka imamu kwa ajili ya khutba, malaika wanahudhuria, yastami'una adh-dhikra, wanasikiliza hiyo khutba. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hadithi inahimiza kurauka. Kurauka kwenda msikitini ni sunna katika saa hiyo ya mwanzo. Wanasema saa ya mwanzo yani saa moja. Saa moja uko msikitini ni kama uliotoa sadaka ngamia mzima. Saa mbili uko msikitini kama uliotoa sadaka ng'ombe. Saa tatu kama uliotoa sadaka huyo kondoo mwenye pembe. Saa nne kama uliotoa sadaka dajaja, kuku. Waman raha fi saati alkhamisa fakaannama qarraba bayda, ni kama aliyetoa sadaka yai atakayekwenda katika saa tano. Kwa hiyo watu wengi wapata hilo yai, si ndio? Au wengine hawapati kabisa la. Sawa. Kwa hiyo sunna ya kurauka kwenda msikitini ina ajiri kubwa. Fa idha kharaja al-imamu hadarat al-malaika yastami'una adh-dhikra. Qala wa yabda'u waqtu ghusl al-jum'a bibidayati yawmiha wa huwa tulu' al-fajr. Unaanza wakati wa kuoga kwa ajili ya Ijumaa mwanzo wa siku yake, nayo ni tuluu al-fajri, kutokeza kwa alfajiri ndiyo mwanzo wa Ijumaa. Kwa hiyo ghuslu al-jum'a linaanzia pale, yani mtu anaweza akaoga baada ya tuluu al-fajr, alfajiri ya pili akaoga kabisa kwa ajili ya Ijumaa, akaja akaswali alfajiri tayari ameshaoga. Qala al-Imam Abu Daud fi sunanihi aqiba al-hadith idha ightasala ar-rajulu ba'da tulu'i al-fajri ajza'ahu min ghusli al-jum'a wa in ajnaba, akioga mtu baada ya kutokeza kwa alfajiri inamtosheleza kuoga huko na kuoga kwa aljumaa, wa in ajnaba, hata akipata janaba baada ya hapo. Idha ightasala ar-rajulu ba'da tulu'i al-fajri ajza'ahu min ghusli al-jum'a wa in ajnaba, akioga mtu baada ya kutokeza alfajiri inamtosheleza kuoga huko na kuoga aljumaa, wa in ajnaba, hata akipata janaba baada ya hapo tayari inakuwa sio kwamba asioge, akipata janaba asioge tena, inakuwa lile ghuslu aljumaa sunna ile ameshaipata ya kuoga pale baada tului alfajr. Maulama wamekhtalifiana hii kuoga siku ya Ijumaa ni lazima au si lazima. Maulama wana tofauti kubwa baina yao, lakini hadithi zinaeleza kwamba ni lazima.
Hadithi nyingi zinaweza kwamba ni lazima ghuslul jum'ati wajibun ala kulli muhtalim. Katika hadithi hizo Mtume anasema kuoga aljumaa ni lazima kwa kila mtu baligh. Kila mtu baligh ambaye anawajibika kusali aljumaa ni lazima aoge siku ya aljumaa. Kama wiki nzima hii ni mvivu, anaogopa kuoga, basi asiwache siku ya aljumaa, inakuwa ni lazima kuoga kwa ajili ya aljumaa. Qauluhu wayajibu as-sa'yu bin-nida'i ath-thani bisakinatin wa khushu'in wa yadnu min al-imam, ni lazima kwenda msikitini kwa adhana ile ya pili kwa utulivu na unyenyekevu, na awe karibu na imamu. Wayadnu min al-imam, awe karibu yule maamuma na imamu. Liqaulihi azza wa jalla ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikri llahi wa dharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, enyi mlioamini, ikiadhiniwa sala siku ya Ijumaa, nendeni kwenye dhikri ya Allah na wacheni kuuza, wacheni kuuza, wacheni kununua. Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, hilo ni bora kwenu mkiwa mnajua. Kwa hiyo aya inaamrisha watu wawache biashara zao, watu wawache shughuli zao baada ya adhana ya pili, na hii ni kwa wale ambao ni lazima kwao kusali Ijumaa, si kwa wanawake, si kwa wasafiri. Wale ambao ni lazima kusali Ijumaa, inapoadhiniwa adhana ya pili ni lazima wawache shughuli zao zote kwa ajili ya sala hii ya Ijumaa na kwa ajili ya khutba. Qala wayadnu min al-imami, awe karibu na imamu maamuma, lihadithi Aus ibn Aus radhiyallahu anhu, rawahu Abu Daud wa ghayruhu biisnadin sahih. Qawluhu wa yukthiru ad-du'a fi yawmiha rajaa isabati sa'ati al-ijaba, atakithirisha kuomba siku hiyo ya Ijumaa. Wa yukthiru ad-du'a fi yawmiha, Muislamu akithirishe dua katika siku ya Ijumaa kwa kutarajia isabati saati al-ijaba, kupata hiyo saatul ijaba. Rajaa isabati saati al-ijaba, kwa kutarajia kupata hiyo saatul ijaba, saa kitambo ambacho mtu akiomba dua yoyote ya kheri inakubaliwa, ndio inaitwa saatul ijaba. Kwa hiyo mtu akithirishe dua kumuomba Allah katika siku nzima ile kwa kutarajia kupata saa hiyo saatul ijaba. Wa arjaha, na inatarajiwa sana hiyo saatul ijaba, akhiru saatin ba'da al-asri, saa ya mwisho, kitambo cha mwisho baada al-asri wa qabla al-maghrib, ndiyo inatarajiwa zaidi kitambo hicho cha ijaba, kujibiwa dua. Wa arjaha akhiru sa'atin ba'da al-asri, ni saa ya mwisho baada al-asri ndiyo hutarajiwa zaidi kitambo hicho. Idha tatahara wantadhara salata al-maghrib li'annahu fi salah, akitawadha na akangojelea salatu al-maghrib kwa sababu yeye yuko katika sala. Akishatawadha anangojea salatu al-maghrib, anahesabika yuko ndani ya sala. Kwa pale ndiyo mahali muwafaka pa kukithirisha dua. Qala yadullu li fadli ad-du'a yawm al-jum'a wa sa'at al-ijaba hadithu Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Dalili ya fadla za dua siku hii ya Ijumaa na sa'at al-ijaba, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dhakara yawm al-jum'ati faqal, Mtume alitaja siku ya Ijumaa akasema, fihi sa'atun la yuwafiquha 'abdun muslimun wa huwa qa'imun yusalli yas'alu Allah ta'ala shay'an illa a'tahu iyyah wa ashara biyadihi yuqalliluha. Mtume alipotaja siku ya Ijumaa akasema ndani yake kuna saa haiwafiki mtu Muislamu saa hiyo, wa huwa qaimun yusalli, na hali mwenye kusimama anasali, yasalu Allah ta'ala shay'an, anamuomba Allah jambo lolote, illa a'tahu iyah, isipokuwa Allah humpa jambo hilo. Wa ashara biyadihi yuqalliluha, Mtume akaashiria kwa mkono wake akikifanya kidogo hicho, hiyo saa akifanya ni ndogo tu, akaashiria kwa mkono wake kwamba hiyo saatul ijaba ni kitambo kidogo tu.
Qala wa yadullu likauni arjaha akhira sa'ati al-ijaba, na ina dalili ya kuwa kwamba inatarajiwa zaidi hiyo sa'atul ijaba mwisho wa saa za mchana, akhiru sa'ati nahar, mwisho wa masaa ya mchana, dalili kwamba hiyo ndio inayotarajiwa zaidi. Hadithu Abdullah ibn Salam inda Ibn Majah wa huwa hadithun sahihun, wa kadha hadithu Jabir inda Abi Dauda wan-Nasa'i. Kuna hadithi inayofahamisha hivyo kwamba wakati unaotarajiwa zaidi wa hiyo saatul ijaba ni masaa ya mwisho ya mchana, kabla al-maghrib, kabla maghrib 11:30, 12, kabla al-maghrib ndio wakati muwafaka wa hiyo saatul ijaba, kwa hadithi hiyo ya Abdullah ibn Salam na pia hadithi ya Jabir inda Abi Dauda wan Nasai. Na salaf, imekuja salaf kwamba walikuwa wakishasali asri hawatoki. Wengi salaf walikuwa wakishasali la asri hawatoki, wako misikitini kwa ajili ya kutafuta hiyo saatul ijaba, kitambo hicho cha baada al-asri na kabla salati al-maghrib. Lakini sisi tumeshughulishwa sana. Hicho kitambo hicho pia tuna shughuli hicho, mchana mzima tuna shughuli zetu, na hicho kitambo cha baada al-asri kabla al-maghrib pia tuna shughuli zetu. Hatuna kituo cha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati mzuri, tuna matatizo mengi, tuna madhambi mengi, ni wakati muwafaka kwa kukaa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia tunashindwa, Pia tunashindwa jambo hili, si ndio? Tunashindwa ambapo ni maslahi yetu sisi wenye matatizo, wenye haja nyingi, pamoja na maslahi yetu hayo, lakini pia hatuna nafasi, hatuna wakati, hatuna time. Wenyewe ndio maneno yetu, we have no time. Wewe una matatizo, wewe una madhambi, wasema huna time ya kumwomba Allah. Tunajimaliza wenyewe kwa kweli. Qauluhu wa yukthiru salata ala nabii sallallahu alaihi wasallam fi yawmiha wa lailatiha, atakithirisha kumsalia Mtume sallam katika mchana wa siku ya Ijumaa na usiku wake. Wa yukthiru salata ala nabii sallallahu alaihi wasallam fi yawmiha wa lailatiha, Muislamu akithirishe kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mchana wa siku ya Ijumaa na usiku wake. Yadullu lidhalika hadithu Aus ibn Aus radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna min afdali ayyamikum yawm al-jum'a fihi khuliqa Adam wa fihi qubida wa fihi an-nafkha wa fihi as-sa'qa fa'akthiru alayya min as-salati fihi fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Al-hadith. Dalili ya hivyo kukithirisha kumsalia Mtume ni hadithi hii ya Aus ibn Aus radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna min afdali ayyamikum yawm aljumaa, hakika bora ya siku zenu ni siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ndiyo siku bora. Fihi khuliqa Adam, katika siku hiyo ndipo alipoumbwa Nabii Adam. Wa fihi qubila, na katika siku hiyo ndipo alipofariki. Wa fihi nafkha, na katika siku hiyo ndipo itapokuwa nafkha, lile parapanda la kuua kila kitu ambacho hakijafa. Wa fihi saqa, na pia siku hiyo ndiyo kuna hiyo saqa ya kufufua kila kitu ambacho kimekufa. Fa akthiru alayya min as-salah, kama tulivyosoma nyuma kwamba ndiyo siku ya kiyama, Si kiyama kitatokea siku ya Ijumaa. Fa akthiru alayya min as-salati fihi, kithirisheni kunisalia. Fa akthiru alayya min as-salati fihi, kithirisheni kunisalia. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, kwani sala zenu zitadhihirishwa kwangu, zitaoneshwa kwangu hizo sala zenu mnazonisalia. Wa huwa hadithun sahihun rawahu Abu Dauda wa ghayruhu, wanzur irwa al-ghalil. Kumsalia Mtume, kukithirisha kumsalia Mtume usiku wa Ijumaa na mchana wake. Usiku wa Ijumaa ni hii Alhamisi, usiku wa leo, usiku ambao unakuja. Huu usiku unaokuja ndio usiku wa Ijumaa. Kwa hiyo usiku wa Ijumaa na mchana wake kukithirisha kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa kweli ndimi zetu zimekuwa ngumu, ndimi zetu hazijazoea hizi adhkar. Kwa hiyo mtu unaghafilika kumsalia Mtume, unaghafilika kumtaja Allah, sababu ndimi zetu hazijazoea.
Tunatakiwa tuzipe mazoezi ndimi zetu kumtaja Allah mara kwa mara, kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini vinginevyo wengi tunaghafilika na mambo haya ya kumsalia Mtume. Haichukui hata uzito, hakuna haja ya kutawadha, hakuna haja ya kutoa pesa kumsalia Mtume, si ndio? Wenda kazini, uko kazini unamsalia Mtume, uko kwenye matatu wamsalia Mtume, lakini tunakuwa kimya. Mtu uko ndani ya matatu hapa mpaka feri uko kimya, bali kuna miziki pale utaisikia. Badala ya kumsalia Mtume tunanyamaza, tunatia zipu katika midomo. Kweli tunajikosesha thawabu nyingi sana. Qauluhu wa yukrahu an yatakhatta riqaba an-nasi illa an yara furjatan la yasilu ilaiha illa bihi, ni makuruhu kukata shingo za watu. Wa yukrahu an yatakhatta riqaba an-nas, ni makuruhu kuruka ruka shingo za watu, illa an yara furja, isipokuwa akiona nafasi, la yasilu ilaiha illa bihi, hawezi kuifikia nafasi ile isipokuwa kwa kufanya hivyo, kwa kurukaruka shingo za watu. Maamuma wale wanaoingia msikitini wakati msikiti umejaa na kurukaruka watu, anakuja mbele, ndio hii ni makuruhu, bali ni haramu kurukaruka shingo za watu, illa an yara furjatan la yasilu ilaiha illa bihi, isipokuwa akiona nafasi ambapo haifikii isipokuwa kwa hiyo kurukaruka shingo za watu. Qala Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, idha dakhala almasjida waqafa haythu yantahi bihi as-safu, mtu akiingia msikitini atakaa pale mahali inapofikia hiyo safu. Waqafa haithu yantahi bihi safu, atasimama na kufika pale pale mahali inapofikia safu, akae pale pale. Wala yatakhatta riqaba nnas lilbahthi an makanin, asiruke shingo za watu kwa ajili ya kutafuta mahali yusalli fihi, ambapo atasalia hapo. Illa an yara furja, isipokuwa akiona nafasi wazi, la yasilu ilaiha illa bitakhatti, hawezi kuufikia wazi huo isipokuwa kwa kuruka shingo za watu. Falahu dhahabu ilaiha lisaddiha, hapo yajuzu kwenda kufuata uwazi huo kwa ajili ya kuuziba. Lianna man waraaha muqassirun idh lam yataqaddam lisaddiha, sababu aliye nyuma yake ni muqassir, anafanya uzembe, hakwenda mbele kwa ajili ya kuiziba nafasi ile. Watu wanatakiwa wazibe nafasi. Sheikh Salim rahimahullah alikuwa mara kwa mara kabla ya khatibu hajaingia anasimama hapa, jamani, sogeeni mbele, sogeeni mbele, kuna nafasi kule, wengine wako nje. Rahimahullahu taala, si ndio? Mara kwa mara tunamuona hapa anasimama, watu manake wanakaa wanavyotaka. Sasa nafasi ziko mbele, mtu anashindwa kule, anaogopa kurukaruka shingo za watu. Yadullu lidhalika hadithu Abi Zahiriya qala kunna ma Abdullah ibn Busr sahibi nabii sallallahu alaihi wasallam yawm aljum'a, tulikuwa pamoja na Abdullah ibn Busr sahaba wa Mtume sallam siku ya Ijumaa. Fajaa rajulun yatakhatta riqaba an-nas, akaja mtu mmoja anaruka shingo za watu. Faqala Abdullah ibn Busr jaa rajulun yatakhatta riqaba an-nas yawm al-jum'a wan-nabiy sallallahu alaihi wasallam yakhutub, amekuja mtu mmoja anaruka shingo za watu siku ya Ijumaa na hali Mtume sallam anatoa khutba, khutba imeshaanza. Faqala lahu an-nabiy sallam ijlis faqad adhaita, Mtume sallam akamwambia kaa, unaudhi watu. Rawahu Abu Daud biisnadin sahih wa lahu shahidun min hadithi Jabir inda Ibn Majah. Kwa Mtume alimwambia kaa, faqad adhaita. Riwaya nyingine faqad adhaita wa anaita, au anaita wa adhaita, umechelewa na unaudhi watu. Mtume akamwambia kaa chini. Tukifanya sisi hapo tuambiwa yule tena khatibu yule kazidi, akalisha watu. Ndiyo sunna hii, si Mtume tumesoma. Sawa, lakini sasa watu wanajiingilia tu. Khutba inaendelea, mtu anaingia tena tafuta tafuta, Tafikiri labda amtafuta mtu amdai hapa. La, haifai. Sasa mtu anajikosesha thawabu, anajikosesha thawabu na kupata madhambi hao ya kuruka, kwa sababu unaporuka mtu au unaporuka safu tayari umeshawashawishi wale watu Walio mbele na ile khutba. Kila mtu itabidi aangalie nani anaingia, tayari mtu ushamtoa katika ile khutba, kumezungumzwa nini. Kwa ni haramu kukatakata na kurukaruka shingo za watu. Qauluhu wala yuqimu ghayrahu wa yajlisu makanahu walau abdahu au waladahu, asimsimamishe mtu mwingine na akakaa mahali pake, hata kama ni mtumwa wake, hata kama ni mtoto wake. Wala yuqimu ghayrahu wa yajlisu makanahu walau abdahu au waladahu, mtu akiingia asimsimamishe mtu mwingine na akakaa yeye mahali pake, hata kama ni mtumwa wake au mtoto wake. Qala man sabaqa ila makanin fi majlis fi masjidin fahuwa ahaqqu bihi min ghairihi, aliyetangulia mahali katika msikiti yeye ana haki zaidi na mahali hapo kuliko mtu mwingine. Yule aliyetangulia ana haki zaidi kwa mahali hapo kuliko mtu mwingine. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam law ya'lamu an-nasu ma fi an-nida'i was-saffi al-awwal thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu. Lau watu wanajua thawabu zilizo katika adhana na safu ya kwanza, kisha wasipate nafasi hizo isipokuwa wapige kura, wangepiga kura. Lau watu wanajua thawabu zilizo katika nidaa, adhana wasafi al-awwal, na thawabu zilizo katika safu ya mwanzo ile, thumma lam yajidu, kisha wasipate nafasi isipokuwa kwa kupiga kura jambo hilo, kwamba nani atakayeadhini leo, watu wapige kura, thawabu zilizo katika adhana. Lastahamu, watu wangepiga kura wakapata hiyo adhana au safu ya kwanza. Rawahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Huraira. Kwa tunatakiwa mtu amekuja msikitini amemkuta muadhini yupo, naomba nimpe mimi, naomba niadhini mimi leo. Upate ajiri za kuadhini, si ndio? Waita watu kuja msikitini si jambo dogo. Adhana ina fadhila kubwa. Kwa hiyo inatakiwa mtu akija mapema akimwona muadhini yuko karibu, naomba bwana niadhini mimi leo. Waadhini. Lakini pengine wengine pia hatujui hiyo adhana yaadhiniwa vipi. Matatizo ya baadhi ya Waislamu, adhana pia hatujui. Baadhi ya misikiti muadhini akichelewa watu waangaliana, hakuna mtu, hakuna mtu kama wao, sio watu leo, hakuna mtu hapa, hakuna mtu leo. Wakati jambo ni jambo la ajri, fadhila kubwa. Qala walihadha laysa liman ta'akhkhara an yuqima man sabaqa wa yajlisa makanahu. Kwa hiyo kwa hii hadithi hii haifai kwa mwenye kuchelewa kumsimamisha aliyetangulia na akakaa yeye mahali pake, walau kana sabiqu abdahu au waladahu, hata kama aliyetangulia ni mtumwa wake au ni mtoto wake. Lihadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qal naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yuqima ar-rajulu ar-rajula min maq'adihi wa yajlisa fihi. Mtume sallam amekataza kusimamisha mtu kumsimamisha mtu mwingine mahali pake alipokaa na akakaa yeye. Qultu li Nafi, nikamuuliza Nafi, aljumaa, hii ni siku ya aljumaa? Qala aljum'atu wa ghayruha, liljumaa na siku nyingine au mahali pengine, sawa ni msikitini au mahali pengine, kwenye matatu, hebu ondoka wewe nikae mimi hapo. Haifai, sababu ametangulia yule. Auradahu al-Bukhari fi babi la yuqimu ar-rajulu akhahu yawm al-jum'a wa yaq'udu makanahu. Al-Imam al-Bukhari ameweka mlango huo, bab la yuqimu ar-rajulu akhahu yawm al-jum'a wa yaq'udu makanahu. Mlango huu asisimamishe mtu kumsimamisha ndugu yake siku ya Ijumaa na akakaa yeye mahali pake. وحديث جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يقيمن أحدكم أخاه يوم الجمعة ثم ليخالف إلى مقعده فيقعد فيه ولكن يقول افسحوا، رواه مسلم. Mmoja wenu asimsimamishe ndugu yake siku ya Ijumaa kisha akakaa yeye mahali pake. Thumma liyukhalifa ila maq'adihi fayaq'uda fihi, kisha amuondoe pale mahali pake akae yeye. Walakin yaqul, lakini aseme ifsahu, yani kunjueni nafasi, wekeni nafasi na tukae pamoja, hiyo inajuzu. Rawahu Muslimun.
Taishia hapo. Wallahu a'lam, sallallahu alaihi wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi.